Naam, tupo na Lukei hapa katika msiba wa mzee wetu Mzee Majuto, naye atatupa mawili matatu kutokana na msiba huu na hali yake jinsi alivyopokea msiba huu. Hebu Lukei, mambo?
Poa, inakuwaje?
Shwari zinasema.
Safi sana.
Bana, kwanza msiba uliupata katika hali gani, ukiwa mahala gani na ulikuwa katika situation gani mpaka unapata taarifa hizi za msiba?
Msiba nilipata katika mazingira nikiwa niko nyumbani, na mara nyingi sana imekuwa ni maswali kutoka kwa watu tofauti tofauti, wanakuwa wanakuuliza Lukei, ni kweli mzee amefariki? Lakini simu ambayo ilikuwa inaita kwa mida ile nilifikiria ilikuwa ni simu ya kazi, kwa sababu ilikuwa ni ya mdogo wangu ambaye anaitwa Flora. Nilipokuwa nimepokea tu, Flora alikuwa analia, anasema ameumbuka, ameumbuka, ameumbuka. Tayari ilikuwa ni kitu ambacho kwangu ilikuwa ni sign kwamba mzee ametutoka. Baadaye nikamuuliza nini kulikoni? Ananiambia mzee ametutoka. It was very sad to me. Very, very sad to me. Kiukweli kwa sasa mpaka tulipokuwepo tasnia ipo katika mazingira ambayo tasnia inaumwa. Tunaposema tasnia inaumwa, tuna mazingira ya kwamba tasnia kiswala zima la soko ya imepoteza mvuto. Lakini pia tunapokuja kupata pengo hili zaidi na zaidi, tunasema tasnia imezidi kuumwa mara mbili. Na maana kama ulikuwa na malaria alafu unapata ugonjwa mwingine ambao mkubwa zaidi ya malaria, ina maana ni mgonjwa zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi tasnia kwa sasa inaumwa kwa sababu King tokea naanza tasnia ya filamu, King kwangu mimi nilifanya naye sinema ya pili. Na wakati nafanya naye sinema ya pili, wakati nimeandika sinema ya Lolita, nilimchukulia kwamba Watanzania wana stress. Na kama Watanzania wana stress, huwezi kufanya aina nyingine ya sinema, ni lazima ufanye sinema za comedy. Lakini kwa sisi wasanii wa serious, wakati tunataka kufanya hii combination lazima ufikirie vitu zaidi. Kwa hiyo tukatengeneza combination, ilikuwa ni sinema ya Lolita. Kwa hiyo King kwetu sisi alikuwa ni kwamba kama mtetezi kwa wasanii wa serious. Hata pia ukikumbuka Naenda kwa Mwanangu, ilikuwa ni kwamba JB anafanya serious, lakini JB alibidi amfuate nani? Amfuate King, kwa sababu kipindi kile ndio tasnia ilianza kuonyesha dalili za maradhi. Kwa hiyo kwa sasa hivi tasnia imeumwa na inaumwa tena, au imepoteza mtu muhimu, tunaweza kusema kwamba man will lose a hope and we lose a hope for real, kwa sababu tumepoteza kiungo muhimu sana. Tunaposema kwamba imefikia wakati, zamani ilikuwa wachekeshaji ni lazima wavae matumbo makubwa ili waweze kuchekesha, lakini ikafikia wakati wasanii ikawa hawawezi kuchekesha kwa vile, na kupitia vile hawawezi kufanya matumbo makubwa. King ndo alitusaidia sisi wasanii wa serious kutengeneza hiyo combination. Kwa hiyo kwetu sisi ni pengo kubwa sana. Hiyo ikubalike, wala hakuna mtu ambaye atapinga. Tumeona wasanii wengi, tumeona kina Nisha. Nisha alikuwa anafanya serious, lakini kwa mujibu wa Tanzania wana stress, wa Tanzania wana kitu kidogo akikaa sebleni ya cheki ya enjoy. Tumeona watu wengi. Nimekuchukulia tu mfano wa JB, nimekuchukulia tena mfano wa Nisha, lakini tumeona watu wengi sana ambao walitoka serious wakafanya na Mzee Majuto. Hata mchizi wangu ambaye ni damu yangu Baga, ilifikia wakati anakaba anafanya ngoma ngumu, lakini ilibidi ashirikiane na Mzee Majuto. Na before this nafikiri alifanya naye hata sema 3 4. Hii inakuonyesha ni jinsi gani kwamba ni mtu ambaye alikuwa ana vitu tofauti, na unapokuwa unamuita kwenye movie ambayo iko serious, ambayo inachanganyikana na comedy, anafanya hivyo. Kwa hiyo kwetu sisi wasanii wa serious ni pengo kubwa sana, pengo kubwa sana. Lakini mimi nikiwa kama msanii wa Tanga, kwangu mimi ni pengo kubwa zaidi, kwa sababu mwanzoni wakati naanza tasnia ya filamu, mzee wangu alinishauri vitu vingi, aliniambia fanya fanya, na alikuwa ananiambiaga kwamba niko tayari tufanye kitu cha kwako, na alijitolea kweli, kwa sababu mpaka mimi sinema zangu mbili nimezofanya naye ni he do for free. Kwa hiyo alitaka mimi nifike sehemu fulani. Kwa hiyo ni pengo kubwa, ni pengo kubwa kwa Tanga, lakini pia ni pengo kubwa kwa taifa kwa ujumla, kwa sababu ni mtu alikuwa na vitu vya kipekee. Ya tukizungumzia vitu vya kipekee, namaanisha mimi kuachana na kuigiza nilikuwa na uandishi, lakini pia na directing. Lakini yeye ndo alithubutu. Wakati mwingine nilikuwa nataka nakatisha tamaa, Yeye ndo alisubutu akaniambia, "Okay, mimi sikuoni kama mwigizaji na kuona kama director." Na alipoanza ku practice directing akanambia kwamba "Luckey, umefikia sehemu sitaki nikuone kuigiza." Na kweli unafikia sehemu kweli unaona kabisa kule nilivyokuwa naigiza nilikuwa nafanyaga tu, lakini huku ndio wito ambao nilikuwa naitwa, kwa sababu wakati mwingine unaangalia comment ambazo unazipata kutoka kwa watu. Lakini ni mzee ambaye yuko real, ni pengo kubwa kwa taifa, lakini pia ni pengo kubwa sana kwa Tanga, kwa sababu King alitamani kila mwanatanga afanye sinema yake, kwa sababu tasnia ya filamu kwa Tanzania ukiwa mwigizaji bado haikulipi vile tunavyofikiria, lakini ukiproduce sinema yako itakulipa mara mbili mara tatu. Alidiriki kufanya kazi na watu hata kama mikataba yake ilikuwa haimruhusu, lakini aliamua kufanya kazi na watu ili mradi mwisho wa siku wale watu watoke katika umaskini waliokuwa nao wafikie katika malengo ambayo yeye alikuwa anayataka. Lakini sio hicho, kuna vitu ambavyo viko under carpet. King alitamani Tanga yote iwe pamoja, na mwisho wa siku aliandaa group moja ambayo ilikuwa inaitwa King Majuto Artist Group ambayo iko pale CCM Hall 21 kwa 20, 21 20 kwa 19. Na nia yake alitutengeneza sisi tukawa tuna network moja. Network yake ilikuwa kila msanii ajitambue, kwa sababu tulikuwa hatunaga hizo connection. Na kiukweli kuna watu wengi wamefanya kazi na watu tofauti kutoka Dar es Salaam. Hii ni yeye uthubutu wake. Kwa hiyo kuondokewa kwa mzee wetu huyu ni pengo moja kubwa sana kwa tasnia ya filamu ya filamu ambayo ipo tasnia ya filamu tukiongezea kwa utaifa, lakini tukirudi kwa Utanga bado ni pengo moja kubwa sana ambalo mzee ametuachia. Inauma, inaumiza na tutakumbuka kwa sababu kuna vitu vingine vingi sana ambavyo alikuwa atuelezea. Kuachana na tasnia ya filamu, atufundisha kwenye swala zima la kilimo, uwekezaji na pia kuweza kujitambua katika shughuli zetu hizi tunazozifanya, tuweze kujua tunatafuta vipi soko letu kwa ujumla. Mimi nishaitosha kwa sababu dakika za mwisho na hayati King Majuto alishaanza kuandaa vifaa vyake kwa ajili ya kutengeneza na kusambaza kazi zake mwenyewe. Na ilifikia kipindi pia kutokana na soko lilivyokuwepo hivi, aliwahi kujaribu kuorganize watu. Kuna vijana walikuwepo wanasambaza kazi zake mwenyewe kwa sababu alikuwa na malengo makubwa. Kwa hiyo hizo ni spirit ambazo yeye ametuachia sisi. Kwa sisi tunachokiangalia ni kupigana kutoka pale alipokuacha yeye na kuendelea pale ambacho tunatakiwa kukifanya.